Msanii Zuchu ameweza kufungukia sababu zilizomfanya yeye asiweze kuhudhuria kwenye harusi ya Nandy, lakini pia amepata kuzungumzia mengi kuhusiana na yote ama sintofahamu iliyokuwako siku za hivi karibuni baina yake yeye pamoja na Nandy. Unafahamu nilikuja hapa nikakusogezea story kuhusiana na wao kwa kile ambacho kilisikika mapema kabisa Zuchu akizungumzia kuhusiana na Nandy, lakini pia hata kwa habari ya kwamba competition, yani hataki compete na watu na mastaa wa hapa Bongo, pamoja na kile ambacho alikisema kwamba kwa msanii wa kike yoyote yule hautakiwi kuwazia ndoa kwa sasa hivi. Sasa kumbe ni aina fulani tu ya vitu ambavyo tulivisikia kwa haraka haraka, na ndio maana nikasema lolote ile inaweza likatokea, kwa sababu hiki ni kipande tu cha interview. Pengine hakuzungumza hivyo, ila tu ni baadhi ya kipande ambacho kimeweza kutrend. Sasa hii hapa ni full interview ya vitu ambavyo amevizungumza Zuchu kuhusiana na sababu za yeye kutokuonekana pale, lakini badala yake tuliweza kuona baadaye akimpongeza Nandy kupitia kwenye Insta story yake, unaelewa. Na wengi sana walinyoshea vidole team WCB kwa sababu Nandy inavyoonyesha aliwaalika watu wote, kwa sababu hadi Mama Dangote na yeye aliweza kumpongeza, na mtu yoyote ambaye aliweza kumpongeza basi jua kwamba pengine aliheshimishwa na Nandy kumpa mwaliko. Sasa ile tu kutokuweza kuhudhuria imesababisha yeye aweze kumposti na kumpongeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli wengi walifurahishwa na namna ambavyo WCB pia waliweza kumpongeza, lakini kikubwa kilikuwa ni kwamba unajua kumpongeza na kuhudhuria kabisa ni vitu viwili tofauti. Na watu wakatafsiri kwamba ni watu ambao hawatokagi, hawaendi kwenye matukio ya wenzao, ila tu ya kwao ya WCB ndo huwa anayahudhuria, ila ya nje huko huwa hawaendi. Ni kitu ambacho wengi sana hawakukipenda. Sasa hizi hapa ni sababu za Zuchu yeye kutokwenda kwenye harusi ya Nandy, lakini baada ya ndoa, je, kuna kitu gani ambacho kiliendelea na ni kipi vile vile ambacho kinaendelea? Je, ni kweli kuna ugomvi kati yake yeye na Nandy ama ni nini? Amepata kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na hii issue, na vile vile inaonekana kabisa suala la kuolewa ni ndoto yake. Anakuambia kuolewa is a dream, unafahamu? Yani ni ndoto hata ya kwake yeye Zuchu anatamani one day, lakini ni kama ameshajikatia tamaa kwamba mtu kuolewa alafu kuendelea na career yako. Anaamini kwamba mwanamuziki yoyote wa kike akishaolewa tu basi hata safari yake ya muziki, safari yake ya kipawa chake inaweza kikaishia hapo, kwa sababu mengi sana huwa yanatokea pale tu mtu unapoingia huko. Na ndio maana hata kuna siku ile Diamond Platnumz alisema, mimi nashuhudia wasanii wengi hata wa huko nje wanapoingia tu kwenye ndoa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapoa. Kwa hiyo yeye anataka kwanza wafurahishe mashabiki zake, then ndoa ni jambo la baadaye kabisa. Na hata Zuchu kipande chake cha jana cha interview kilichokuwa kinasambaa, wengi sana waliamini hivyo kwamba yeye ni mtu ambaye hana kabisa wazo la kuolewa kwa sasa. Na watu wengi sana wakamdhihaki wakamwambia kuwa unataka kuzini tu, unataka tu kujirahisisha tu na usiolewe. Kumbe alikuwa ni katika harakati za kumpongeza Nandy kwa kufanya kile kitu ambacho yeye alikuwa anafikiri pengine hakiwezekani, unaelewa? Ngoja nikuweke sawa hapo katika hilo. Sasa Zuchu katika hii interview hapa amesikika tena akizungumzia sababu za yeye kutokuhudhuria kwenye harusi yake Nandy na Billnass. Kwa hiyo star huyo ya muziki Zuchu amefungukia sababu iliyopelekea yeye kutokuhudhuria kwenye hiyo harusi licha ya kualikwa. Je, Zuchu amesemaje? Unafahamu eh? Lakini pia hapa anakuambia hii ni mara ya mwisho kuzungumza naye. Yes, mara ya mwisho kuzungumza na Nandy ilikuwa ni siku ya harusi yake. Ilikuwa kabla ya harusi yake, Nandy alimualika kwenye harusi yake. Yaani Nandy alitoa muda wake na kumwalika Zuchu kwenye ndoa yake. Kwa hiyo ilikuwa ni shauku kwake Nandy kwenda kuhudhuria, I mean kwa Zuchu kuhudhuria ndoa yao. Na Nandy, kitu ambacho kimefurahisha wengi, unajua alimualika karibia kila mtu. Wengi hawakutegemea hata kama Alikiba angeweza kufika pale, na wengine ambao tumeweza kuwashuhudia kutokana na kile ambacho kinatafsiriwa kwamba kwenye muziki kuna competitions ambazo zinaweza zikaleta vita ndani yake. Na ndio maana hata Zuchu na Mama Dangote walivyompongeza kupitia page zao, wengi sana yani kama walishtuka kwamba ni namna gani mbona Mama Dangote ametoa wosia mzuri kama mama mtu mzima juu ya Nandy wakati hatukuwahi kuona ukaribu kati yao. Sasa kumbe hata Zuchu na Nandy walikuwa na ukaribu na ni marafiki wanawasiliana sana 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 sana. Kwa hiyo Zuchu anatuambia Nandy alimuomba aweze kuhudhuria kwenye harusi yake, lakini kwa kuwa alikuwa na kazi nyingi, alikuwa na vimeo, yes, alikuwa na vimeo, anakuambia nikamwambia sitaweza kuhudhuria. Lakini baada ya harusi kupita, Zuchu anatuambia kwamba alimtumia message Nandy na kumwambia mwenzangu umeolewa.
Yaani alikuwa haamini kama ni kweli ile jambo lingeweza kutokea. Anasema mwenzangu umeolewa, akasema kwamba mwenzetu kaolewa jamani, twende mbele turudi nyuma, mwenzetu kaolewa. Akawa anasema kwamba yani alikuwa anashangaa kwamba we ni msanii wa kike, yani hapo anachati na Nandy, anamwambia we ni msanii wa kike, hapo ulipo una mimba na umeolewa. Akasaluti, yani amesaluti kwamba Nandy ameupiga mwingi sana, kwamba msanii wa kike wengi sana wanaogopa wasanii wa kike, na ndio maana mostly unaona tu bora hata wazae kuliko hata waweze kuolewa, na wengi hawajaingia kwenye ndoa, si wasanii wa kike na wala si wasanii wa kiume. Kwa kwake ilikuwa ni jambo ambalo amelisaluti na kuona kwamba da, kweli inawezekana, kwa sababu that's a dream. Nakwambia that's the dream, yani hiyo ni ndoto, hata kwake yeye ni ndoto, lakini anajiuliza kwamba itakuwaje. Kwa hiyo yeye Zuchu akampa tu hongera, akamwambia tu hongera, anakwambia pia umewezaje? Unaona, akamuuliza Nandy kwamba umewezaje, na niandikie basi dua yako nikeshe hiyo dua yako hiyo, yani nikeshe hiyo dua yako, niandikie hiyo dua mpaka nukta, ili nikipige goti kwa kuomba nijue kabisa ninachokiomba. Kwa hiyo ni katika harakati za kuchati na Nandy. Yes, mara tu baada, yani kabla ya ndoa na mara baada ya ndoa, Zuchu alienda akampongeza na kumuuliza kwamba umewezaje, hebu niandikie dua yako na mimi niweze kuomba. Kwa hii statement ya Zuchu kumwambia Nandy amwandikie dua yake mpaka nukta ni kwamba naye anatamani kupata kitu kama hiko, lakini ni kama ameshajikatia tamaa, anaona kama hakuna waoaji, au hata kama wapo pengine naweza ikawa ndo mwisho wa kazi yake, ama ndo kwa sababu Nandy ameolewa na mtu ambaye anafanya kazi naye moja ya kuimba. Fahamu ukiolewa na mtu wa tofauti hawezi akaelewa kile ambacho anakifanya. Kuna wanaume wengine wanaweza kukubadilisha kabisa. Kwa hiyo yeye ameamua kuolewa na Billnass, mtu ambaye wanafanya kazi moja, career moja, kwa hiyo hakitokuwepo chochote kile. Sasa watu huku wamemshauri Zuchu na kumwambia, na wewe ukitaka ndoto yako isifutike mara baada ya kuolewa, basi kubali uolewe na Diamond ama kubali uolewe na msanii mwenzako, unaelewa eh? Okay. Kwa hiyo na Zuchu anatuambia Nandy alichomjibu akamtia tu moyo, akamwambia Zuchu, na wewe utapata tu. Unaona, Zuchu akasema maana ndoa sio andazi, kusema kila mtu anaweza kununua. Then akamalizia kwa kusema kumbe inawezekana kuolewa na kuendelea na career yako, unaona. Yani kwamba alikuwa haelewi kama inaweza kutokea kitu kama hiko, kwamba unaolewa na kuendelea na career yako. Na tumemwona Nandy mara baada ya kuolewa, baada ya siku chache tunamuona tayari ameendelea na Nandy Festival, licha ya kwamba ni mjamzito wa kujifungua leo kesho, lakini kwake ajali nikafikia stage mpaka watu wakawa wanamsema, wanamwambia Nandy, hebu tulia sasa, huu ni muda wa kupumzika, sio wa kufanya hayo yote. Sambamba na hayo pia Zuchu ameweza kuelezea yani kwamba yeye na Nandy wako sawa kabisa, wako vizuri. Anakuambia mie Nandy we are good, I don't have any problem with you. Anamwambia mimi na wewe Nandy tuko sawa kabisa, wala sina utofauti wala sina tatizo na wewe. Nafikiri watu wanaweka hizo dhana kwa sababu tu ya ushindani ulioko kimziki. Kwa wanaona kabisa Zuchu akikutana na Nandy pale lazima mambo yasiive, kwa sababu kwa vyovyote vile Nandy anaweza asikubali kwamba Zuchu ameingia kwenye game siku za hivi tu karibuni, afu leo hii anataka kama kunipiku hivi nyota yake inang'ara zaidi. Kwa hiyo kuna wengine wanafikiria kama vile ambavyo ilivyo kwa Diamond Platnumz na Alikiba, pengine ipo hivyo hivyo kwa Zuchu pamoja na Nandy. Lakini Nandy hapa ameclear, I mean Zuchu ameclear, anatuambia kwamba yeye kwake hana tofauti kabisa na Nandy na wanawasiliana. Anyway, hiko ndo kitu ambacho Zuchu amekizungumza huku akitamani ndoa na yeye, na alifikiri kwamba haiwezekani, unaelewa, kwa amemuomba Nandy aweze kumwandikia dua yake mpaka nukta, ili na yeye aweze kuomba apite humu akipiga ile goti ajue kabisa ni kitu gani ambacho anakiomba. Huyu ni Zuchu na Nandy jamani. Mtazamo wako ni upi katika hili? Hebu achilia komenti yako wewe ambayo ulikuwa unafikiri pengine ni kweli wanabifu, lakini Nandy hata siku ambayo yeye pia alifanyiwa interview na Millard alizungumza kwamba yeye na hawana tofauti kabisa kabisa kabisa, na hata hapa Zuchu amekuja kukiri vile vile kwamba hana tofauti na wako sawa na wasiliana na ishu nyingine kama hizo. Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.